Vibaya. Kilichofanyika kila mmoja anaona, Watanzania wameshuhudia kwa macho. Leo hii unapozungumzia Dar es Salaam Young Africans, unazungumzia timu ambayo inaamini kwenye rangi mbili, inaamini kwenye njano, inaamini kwenye nini?
Kija
Kijani. Leo tuondoke sisi tuna akili timamu, sisi tuna tafakari kubwa.
Simba.
Twende tukaangalie njano ipo, twende tukaangalie kijani ipo. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunasemaga siku zote kuna muda unafika mtoto lazima amfuate baba, vyovyote utakavyokuwa lazima uende kwa nani? Kwa baba.
Kwa mzazi wako.
Leo wametoa jezi na nyeupe.
Ile jezi yenye nyeusi na nyeupe ama sio?
Leo wametoa jezi na nyeupe.
Kwani nyeupe sio rangi yao kweli?
Wamepata wapi? Wamepata wapi?
Hapa wameingia cha kike, sivyo?
So hapo tu watakuja na mwakani inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ngoja aendelee Mungu kumpa akili aweke na nyekundu.
Kwenye jezi ya Yanga.
Mwanadamu wote duniani, viumbe vyote alivyotengeneza Mungu katika hii dunia, nyekundu lazima uwe nayo.
Kweli eh?
Nenda kamtafute sungura, nenda kamtafute paka, yani lazima. Kwa hiyo wao nyekundu walikuwa wanaidharau, sasa wanafanyaje? Mwakani wanakuja.
Wanaipata. Kwa hiyo ile jezi nyeupe kumbe kuwa na uashiria ule weupe tayari wamejileta wenyewe kwenye familia ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya, huo ni ukweli ambao hufichiki. Na jana nilikuwa naongea na mdogo wangu baada ya kuzindua tu zile jezi.
Nani?
Ally Kamwe nikampongeza, nikamwambia mpongeze sana Ngoi.
Ulimpigia? Sheria Ngoi.
Kazi anayoifanya kubwa, kazi anayoifanya nzuri. Anaamini Ngoi kwenye nyeupe. Na nikamwambia inshallah kwa Mwenyezi Mungu tumuombe dua Ngoi aendelee kuwa na afya njema, mwakani aweke na nini? Nyekundu. Huu ndio ukweli.
Ulimpigia kama mwenyewe.
Kuna jezi ya mpira, kuna jezi ya kuvaa klabu kubwa, zinakuwa tofauti na vilabu vingine. Niliwahi kuzungumza jezi ya Simba, vilabu vinne tu katika dunia wamevaa. Ukienda Spain unakuta Barcelona. Ukija Tanzania nani Uingereza unakuta Liverpool. Ukisogea kidogo unakuta Chelsea. Arsenal, timu ya Edo Kumwembe hajawahi kuvaa jezi OG kama ndio vaa sisi Simba Sports ni timu ya nne.
We, Simba wenyewe wavuka hadi Arsenal. Wakati kwenye uzi ndio wanasifika kuwa na uzi bora.
Huo ndio ukweli. Sisi ni klabu kubwa. Sisi ni klabu bora katika bara la Afrika. Sisi ni wasaba kwa ubora katika bara zima la Afrika. Kwa nini tuvae vitu vya ajabu?
Sasa wameenda mbali zaidi, kuna ile jezi ya manjano manjano ile ambayo wanasema wewe njano haipo. Wameweka golo la njano.
Yanga hawana jezi ya njano.
Ile ambayo
Hawana. Mimi nakupa milioni ukiniletea Yanga kama jezi ya njano.
wewe bwana, tuangalie jezi hapa.
Hii hapa. Hii hapa, ngoja.
Tusiangalie vizuri.
Mimi nakupa akaunti yangu hapa, nakupa nani yangu ya benki, kadi yangu. Lete Yanga kama wana jezi ya njano ukachukua milioni. Sio wewe tu. Mwana Yanga yote duniani au hapa kama yupo. Yanga kama wana jezi ya njano unaotoa mwaka unachukua milioni, njoo.
Ile rangi wanaitoa ni rangi gani?
Unaniuliza mimi? Wewe hujui rangi? Hapo ni mama, mama hajui rangi.
Mimi najua ile kama njano.
Njano unaijua? Njano unaijua?
Si ndio ile ama?
Gold unaijua? Unacheka? Koseka.
Kwa mbali zaidi Sheria Ngoi amewakumbushia na kumbukumbu yenu, walianza mabao.
Hawa wanatoka kwenye asili yao na ataendelea kutoka kwenye asili yao. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu watoke. Si tuliwaambia wakabisha, leo wanakuja katika sehemu ambayo ndio manyaji tuliko sisi. Mwanadamu mwenye akili timamu huwezi kukataa asili yako. Sasa hao wanarudi kwenye asili yao. Wameanza na nyeupe, inshallah mwakani watakuja na nyekundu. Nenda kaangalie. Na kama kuna mtu anabisha hapa aje, namba 20,000 kama jezi ya Yanga haina nyeupe.
Umetoka kwenye milioni tena ushafika kwenye 20,000.
Hii jezi nyeupe hii inatoa ofa. Mtu apinge kwamba jezi ya Yanga haina nini?
Rangi nyeupe.
Nyeupe.
Kwani hakuna jezi ambayo wametoa rangi nyeupe?
Wameferi. Wameferi. Warudi kwenye katiba ya Dar es Salaam Young Africans ibara ya 18 wakasome. Inaelezea Yanga rangi zao ni zipi.
Katiba ya Yanga unaijua vizuri
Sasa inawezekana katiba ya mwaka 2020 iliyoweka wale madarakani ndio rangi zinachagua zozote, lakini katiba iliyokuwa lita ya mzee Magoma 2011 haitambui rangi nyeupe.
na moja. Kwa hiyo hapa mnaungana na mzee Magoma.
Mzee Magoma mwenye timu yake ndo anajua. Mzee Magoma hawezi kukubali ujinga ule. We mtu wa Yanga mwenye akili timamu unaenda kuvalishwa nyeupe jezi ya Simba, lakini mwaka huu atavaa jezi nyeupe ya Simba.
Waliofanya.
Na ashakuwa anaanza kutembea nazo.
Wanaza
Wanatembea nazo.
washanunua.
Sasa hivi huwezi kumtofautisha mtu wa Simba na Yanga, wakikanga sisi tukila nyeupe na wao na nyeupe tunakwenda sawa.
Wakaenda mbali zaidi, namuona leo afisa habari wao Ally Kamwe ameamka amesema kwamba wakianza kuwachinja kwenye jezi, yani wametoa jezi kali kuliko nyinyi, basi hata kwenye ligi na michuano mbalimbali ambayo mtakutana nao itakuwa hivyo hivyo. Hii kauli yake unaitafsiri?
Afisa habari yupi? Nasikia wako wengi wale.
Wako wengi kivi?
Kwa sababu kuna Bugatti afisa habari, kuna Ally Kamwe afisa habari. Kwa afisa habari gani unazungumza maneno?
Bugatti msemaji.
Anasema hivi, kwani usemaji na afisa habari tofauti yake ni?
Afisa habari anasimamia idara nzima ya habari, msemaji anaizungumzia klabu.
Anamsimamia nani?
Yeye mwenyewe kashasema ndio msemaji Bugatti. Na Ali ashasema ndio msemaji. Kwa hiyo uliomsikia wewe asubuhi yupi?
Kwa sasa hivi hamzungumzi nao toka jitambulishe.
Anasema hivi, uliomsikia wewe asubuhi yupi? Hapo usichomoke. Mbona unataka kuchomoka? Hapa lazima tukae tujadili ukweli. Kama ulimsikia Alphonse, Alphonse bado uelewa wake ni mdogo. Ali ni mimi, yule Alphonse.
Wewe ndo Ali yupi?
Mimi ndo Ali. Mimi Ali Omari Mikoya almaarufu Kisugu.
Kisugu.
Yule msemaji wao sio Ali, yule anaitwa Alphonse.
Wakina Ali hawapo kama yeye.
Kina Ali hawezi kuona kama bwana. Wao kina Ali watu wa kujitambua bwana.
Sifa kubwa ya kina Ali wapoje?
Nenda kaangalia Ahmad Ali, Kisugu Ali, kaangalia akili zao. Wewe unavaisha na kina watu Alphonse unakuja kuwaita kina Ali, maana yake ni yule ni Alphonse. Yule lazima aseme anatetea ugali wake, lakini nikuonyeshe message yake, anambia kaka, tumehangaika mwaka huu tumelivagaa, tumenawa.
Amekubali.
Imo humu, akibisha aseme Kisugu mwongo naonyeshe watu.
Kisugu.
Ndio, mimi si mdogo wangu yule, kwani sikwambie. Leo wanakwenda kuvaa jezi nyeupe hawa, na mwakani inshallah tuombe dua na Simba watavaa nyekundu.
Wenyewe watakuja kwenye mfumo.
Unakataje kwenye asili yako shekhe? Huwezi kukataa asili yako. Watarudi mdogo mdogo tu. Watarudi mdogo mdogo.
Kwa hiyo ile wimbo ambao walikuwa wanaambia kwamba mmejizika wenyewe, si mmeweka sanda kifuani, mnatembea nayo, kumbe nyinyi na wao bora nyinyi.
Kwanza unapokwenda kuzungumzia sanda ni kitu chenye thamani kwa mwanadamu kwenye dunia. Kila mwanadamu anapoondoka kwenye dunia lazima avae sanda. Uwe Muislamu utavaa, uwe Mkristo utafanyaje? Utavaa. Kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa kama sisi tumevaa sanda tunazikwa na sanda, ambao wao kazikwa na majinzi.
Kisugu.
Sisi tunavaa sanda, waambie wao kazikwe na majinzi.
Kisugu, kauli moja kuelekea Simba Day. Tunaona mmepangana hapa, nyinyi mnaanza kutangulia katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia jirani zenu pia wanakuja siku ya pili, tarehe 4 ya mwezi huo huo wa 8. Pengine labda mnaonaje hii vita itakwenda kuwa? Siku zote tumezoea kuona full house kwenu.
Hakuna vita. Vita hakuna. Leo tuko Temeke Mwembe Yanga hapa. Ukiangalia wana Simba waliokuja hapa, unaona kabisa kiashiria kwenda kwenye nini? Simba Day. Hivi ninavyozungumza, nenda kaulize NKD tarehe 28 leo tuna 50% VIPB ambao ndio watu wamebakia kwa kidogo wengi, 50%. Na leo tukiondoka hapa tunaona asilimia ngapi? 60. Na hakika kwa wana Simba hawa hawawezi kuiangusha Simba mpaka tarehe 1. Tiketi za Benjamin Mkapa full house.
Usiniambie Kisugu.
Itakuwa si mara ya kwanza wala itakuwa sio mara ya pili, kwa maana sisi ndio kazi yetu.
Kujaza uwanja.
Sisi ndio mamasa katika ya mambo kwenye kuratibu. Na ndio maana leo naona watu wa Temeke wanakuja kupata burudani. Na nikwambie siri, na niwape hizo siri, niwape bayana. Hatumhitaji mtu wa utopolo kuja, wenyewe tunatosha.
Hamtaki wageni
Na wakija watasababisha tarehe 8 watakimbia hawa.
kwenye ngao ya jamii.
Sasa unakuja kumwangalia John Charles huu pale anapiga magoli ya mbali, watakuja tarehe 8 hapo. Kwa hiyo pale saa 6 mchana wenyewe full house tumejaa, tunacheza kidedea, tunacheza kulia, tunacheza wasije, wenyewe tunatosha.
Unamwangalia Joshua Mutale.
Kwa sababu Tanzania nzima ina watu zaidi ya milioni ngapi? 60.
Milioni 60.
Dar es Salaam ina watu zaidi ya milioni 8 na something. Simba peke yake Dar es Salaam tuko
Milioni ngapi?
milioni 4,600,000.
Usiniambie umegawa nusu.
Uwanja wa Taifa unajaa watu 60,000, wenyewe tunatosha, waambie wasije.
Kisugu, sasa itakuwaje?
Tunatosha.
Umezungumzia dabi ya Kariakoo ya tarehe 8 katika michuano ya ngao ya jamii. Mkandaji bwana.
Nimesema hivi, wasije kwa sababu wasije, naogopa wakija wataota hofu, wasije tarehe 8. Sisi tuna shughuli nao tarehe 8 hawa.
Kwenye ngao ya jamii.
Inshallah tumombe Mwenyezi Mungu atufikishe.
Dua naona zinakuwa nyingi, kelele, wengine wanalia, wanamlilia mkandaji. Vipi? Mkandaji mnatumaini gani naye?
Simba ni klabu kubwa. Tuna wachezaji 28 tumesajili mwaka huu. Ukimwondoa mmoja Kibu Denis unabaki zaidi ya 26. Na nimwambie tu Kibu Denis, kuna ndoa ya Kiislamu na kuna ndoa ya Kikristo. Yule ameingia katika chuo cha kike amefunga ndoa ya Kikristo. Waislamu wanaachana eh?
Ndio ya Kikristo kivipi? Yaani haachiki.
Hiyo wachike hiyo. Wewe ukienda naenda zulula, mwisho wa siku mume wako yupo tena.
Kwa hiyo Kibu azurule, lakini atarudi tu.
Sio mimi. Wakala wake amesema kwamba tumechukua mzigo wa Simba, mchezaji amesaini miaka miwili, maana yake ndani ya miaka miwili atakazungumza dunia yote, lakini mwisho wa siku na niwaibie tu siri, wana Simba wasiwe na hofu.
Miwili. Atarudi.
Kibu Denis yuko Norway.
Ndio.
Na klabu ya Norway imekiri kwamba amefanya makosa juu ya Kibu. Wametuma email kuiomba Simba wakawa wazungumze Kibu afanye training. Simba wanaambia hapana, sisi ni klabu kubwa, klabu ya sita kwa ubora. Mkitaka Kibu tunataka 1 Bilioni. Pesa zetu za Kitanzania ni bilioni 2 na milioni mia ngapi? 700. La sivyo mkitaka kujibu mtakwenda FIFA kuiambia kwa nini nimezungumza na mchezaji aliyekuwa na mkataba. Wana Simba msio na nini? Ubaya? Ubwela. Ubaya? Ubwela. Hivi wana Simba niwaulize, mna taarifa kwamba tiketi ziko pale? Basi nendeni mkachukue tiketi tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Huu ubaya ubwela ndio watu unawatia mashaka.
Hauna mashaka, ni maneno ambayo yanaendana na vitendo. Moja, ubaya ubwela, maana yake ubaya umefanyaje? Umerudi. Ubaya umerudi una maneno, ubaya umerudi unafanyaje? Una vitendo. Vitendo tayari vishafanyika, watu wamelewa, wanajua wameweka rangi ya blue, wameweka rangi nyeupe.
Na watu wamesema udugu mara sijui nini.
Nini?
Wamesema udugu su.
Wakisema wao udugu mara, sisi tunasema Adile kaja.
Maana yake nini?
Adile kaja. Nenda kauliza Wazalamo, Msanga Ngungere, Pangala Mngereza, Wadibibi, Mfuru, Gwata, nenda kaulize.
Yaani wamejileta wenyewe.
Wao wakisema sisi tunaambia Adile kaja.
Kisugu, tumalizie na hii. Tunaona Chama naye anazidi kutamba mtandaoni, ameposti jezi anasema kitu roho inataka, yani ameposti moto moto kama ndio kitu ambacho yeye anapenda. Unamwambiaje? Naona anatamba sana.
No comment. No comment. Tuna watu wa kuwazungumzia kina Jazz Charles Ahoua, tuna watu wa kuwazungumzia kina Mukware, tuna watu wa kuzungumzia kina Motari. Wako watu wengi Simba wa kuzungumzia. No comment.
Utani huyo.
No comment.
Kwa hiyo anajisumbua tu kuifuatilia Simba mpaka leo.
No comment.
Ukiachana na mtu umeachana naye.
No comment.
Auangalii nyuma.
No comment.
Sawa bwana Kisugu, ubaya ubwela.
Asante, nami niwashukuru sana.